Ni kikosi cha wananchi Yanga Sports Club ukifanya mazoezi yake ya mwisho kabisa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC, ikiwa ni mchezo wa kufunga pazia la 2022 2023 hapa katika dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Wanakwenda kumenyana na Tanzania Prisons siku ya kesho tarehe 9 mwezi wa 6 2023 majira ya saa 9:30 za alasiri. Na kumbuka, baada ya mtanange huo Yanga Sports Club watakabidhiwa kombe lao la ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu wa 2022 2023, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo nyota mbalimbali wa kikosi cha wananchi Yanga ikiwa kina jinoa hapa kwenda kumenyana na Tanzania Prisons. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Bupak Latest Movie and Series. Wauzaji wa movie na series kali wanapatikana Kinondoni Studio, Sinza Madukani, Dodoma na jijini Mwanza. Mpenja Barber Shop ni wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Wamezungumza makocha wa timu zote mbili, kwa maana ya kocha wa Yanga Sports Club msaidizi Cedric Kaze amezungumza pia na mchezaji Crispin Ngushi, maandalizi yao kwenda kumenyana na Tanzania Prisons, na huku kila mmoja akiwa na matumaini ya kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Wananchi Yanga Sports Club ikifanya mazoezi yao ya mwisho, ina maana ni kama
Cancel kugombea mkoani.
Muda umeisha, muda umeisha, muda umeisha.
Karibu mgombea juu pazuri.
So you feel more when you flex again, it's like you flex. Like back or I take it forward.
Nani?
Forward, yeah. It's okay.
Usimshikaji wa
So look how you go. Don't force. If you feel more, you come. You come. Later maybe you can come to your room.
Jamani, muangalie, mimi naangalia. Mimi ikifika ya kwangu tu 15 ndio napenda kama nyinyi muangalie. Yangu imetimia 15 tu.
Sawa sawa.
Angalia muda wenu, shauri zenu.
Sikia kocha anaambia wewe shida wewe.
Hey, we shoot. We start shooting more. You call me. When you start shooting, you call me. I'll be glad.
Nakwaje mzee?
Ahmad.
Ni nje ya.
That is a flexor. So but you have to get time break. It's at the back. So because I starting arthritis of your adductor. It's more on here. You feel more here. Inside. Inside. Here. Like stick, like needle.
Mbona angalia kwa jicho baya hivyo, yani kama vile ni mtu ambaye sio sijataka nije.
Ni mbali sana baba.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.